Hivi umewahi kujipa asilimia ngapi pale linapokuja swala la wewe kuamua kujipongeza ama kujipa zawadi kutokana na upambanaji ulioufanya kwa kipindi cha muda fulani? Sasa wakati ukitafakari nini cha kunijibu, huyu ni Lilian Mmari, mama wa watoto watatu, mkazi wa Mbezi Juu hapa Dar es Salaam, mzaliwa wa Sanya Juu Siha, mkoa wa Kilimanjaro, akitokea familia ya watoto wanne na yeye akiwa binti wa kwanza kuzaliwa, licha ya kuhamishia makazi yake Dar es Salaam kwa miaka 12 iliyopita kimasomo na baadaye kuanza kujitafuta. Hatimaye mwezi Julai 2024, Lilian Mmari anaamua kujipa maua yake yeye mwenyewe kwa kujizawadia jumba la kifahari lenye kila kitu ndani kwenye siku yake muhimu ya kuzaliwa ambayo ni Julai 23, 2024, akitimiza umri wa miaka 39. Mmari anasimulia kuwa hajaanza kirahisi hadi leo hii kuona anaweza kujipa zawadi ya jumba la kifahari lenye ghorofa moja. Bado anayakumbuka mapito yake ya kuwekwa zaidi ya saa kadhaa akidai pesa yake kwenye ofisi za watu huko Posta, akiitwa maarufu Winga.
Lakini nilikuwa nakutana na sijui niseme nini. Yaani kama ile mtu anaweza akakuita mahali Lili Machinga, imekaa watu kibao, unajua ile Lili Hereni.
Okay.
Unaweza ukampelekea mtu kitu labda yuko ofisini. Anaweza akakuweka nje pale masaa matatu manne. Utafanyeje sasa? Unaweza ukafuata pesa yako, mtu ndo anakuambia sasa sina. Na unajua kipindi kile mimi ukikaa na pesa yangu 20,000 unanipa mawazo sana. Mimi ni nyingi sana. Ukikaa na pesa yangu ulichukua cheni zangu, umeniambia nikukopeshe wiki, ninaifuata, unaniweka nje pale, unaniambia hujapata na unaniambia niende hapo, nawaza nimetoka Goba, nimefuata pesa yangu posta. Mtu ananiambia na wewe umezidi usumbufu. Lakini wewe uliniambia baada ya wiki nifuate pesa yangu. Kwa hiyo kuna siku nikasema Mungu wangu, mbona haya maisha kama ni mateso sana. Lakini nashukuru huwa sikati tamaa.
Sawa sawa. Ili kudhoofisha kwa namna moja ama nyingine hiyo hali.
Haikunidhoofisha. Ilizidi kunifanya kwamba nipambane mpaka siku moja kwamba niweze kusahau yale maneno mabaya. Yaani ninakumbuka kote nilipotoka na biashara zote nazikumbuka kabisa kabisa. Maana watu unajua wameshanizoea hivyo Lili urembo. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi mtu anaweza akaniambia tu Lili, mimi nina shida ya hereni na nitamtafutia.
Okay.
Nitamtafutia, nitampelekea, maana ni mteja wangu, ni watu walionitoa pale chini.
Kikubwa hakuwahi kuamini kwenye upande wa kushindwa, licha ya kuanza na mtaji wa 200,000. Akichukua bidhaa soko la Kariakoo na kuzitembeza wakati huo akiwa bado masomoni chuo cha biashara CBE Dar es Salaam.
Yaani mimi tangu enzi hizo, tangu hata wakati ule nasoma CBE pale. Nilikuwa ninafanya biashara ambazo niliwahi kusema wakati fulani nyuma kwamba hizi za kuuza vitu, napenda kwanza urembo. Kwa hiyo nilikuwa ninaenda Kariakoo kule, nakumbuka enzi zile. Ninanunua hizi hereni, mapochi, wallet, yani vitu fulani vya kidada na kutembeza kwenye maofisi.
Okay.
Yeah.
Wakati huo ukiwa unasoma.
Nasoma jioni, asubuhi nafanya hizo issue zingine za kufanya biashara zangu ndogo ndogo.
Lilian akiwa msomi tena wa shahada ya masoko, hajawahi kutamani kutafuta ajira. Aliamini ajira ya kuajiriwa kwenye ofisi huenda itamchelewesha kufikia ndoto zake na kusimama upande wa kujiajiri.
Sijawahi kupenda kuajiriwa, maana naona kama inachelewesha kufikia ndoto zako mtu. Yeah.
Okay.
Kwa mimi ninaamini kwamba kuweza kumudu muda wako kwa kufanya mambo yako, utaona matokeo makubwa kuliko unapokuwa uko kwa mtu unamzalishia yeye. Yes. Na ni maisha ambayo nafikiri yanadumaza ubongo, unashindwa kujiongeza kwa vitu vingi. Unajua unapokuwa una muda wako wewe, let's say asubuhi mpaka jioni huna mtu kitu kilichokufunga. Unapata muda mwingi wa kuweza kufanya mambo mengi kuliko ambapo ungekuwa uko mahali umekuwa umelimitiwa pale.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa miaka yote nilikuwa ninapenda sana kufanya issue zangu binafsi kwa sababu pia nakuwa napenda niwe na muda wangu wa kufanya mambo yangu mengine. Yeah.
Okay. So labda ulivyohitimu vile ulijaribu kutuma labda maombi mahali kwa ajili ya kutafuta kazi au kutaka kabisa?
Kusema kweli sijawahi, niwe mkweli sijawahi.
Haujawahi. Pamoja na kuthamini anachokifanya, kula mlo mmoja na wakati mwingine kujinyima kwa baadhi ya matumizi, alianza biashara ya kukopesha fedha kwa mtaji mdogo tu, wakati mwingine akinunua viwanja na kuviuza kwa faida. Na hapo ndipo safari ya Lilian Mmari ilipoanzia. Ayo TV imemtembelea Lilian nyumbani kwake na kukubali kutuonyesha kila kona ya jumba lake. Naitwa Dula Tizedai kwa usaidizi wa Maestro. Karibu tusikie mengi kutoka kwa mwanamke aliyejizawadia jumba la kifahari kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa.
Sawa, tukihamia sasa kwenye jambo kubwa ambalo ndio limetuleta. Miaka 10, leo hii Mungu amejalia unaishi kwako, si ndio?
Ndio.
Na sio tu kuishi kwako, unaishi sehemu moja ambayo kiukweli ni inavutia yani. Safari ya hiki ambacho tunakiona hapa, si ndio? Ilikuwaje?
Kwanza mimi napenda nyumba nzuri. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa usiku ni kikao, mchana nikifumba macho yangu kuna kitu nimeshakitengeneza kwenye akili yangu. Unajua vitu kama hivi unaviumba kabla. Maisha yako ya baadaye unaanza kuyaumba sasa hivi, yani ukifunga macho unatakiwa ujione wewe baada ya miaka 5 10. Ndio hivyo, sijui kama watoto wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninawaza kila nikikaa nasema mimi nasema nikipita huko mtaani nyumba za watu. Nakuta naweza amua labda namuita fundi. Yaani hapo sina kabisa cha hivyo. Namwambia hivi fundi, mimi nikitaka kujenga gorofa kama ile kama shilingi ngapi hivi, hebu niambie. Kwanza wakati huo nilikuwa sina hata kiwanja.
Okay.
Fundi ananiambia labda milioni 200. Milioni 200. Na ananiambia sio shida. Nitajenga mimi gorofa hata zaidi ya hii siku moja.
Okay.
Basi nakumbuka hapa wakati kuna tangazo kiwanja kinauzwa, nilikuwa na pesa kiasi. Nyingine ninajua nilichofanya nikaweza kuongezea, kwanza nikachukua kiwanja. Na nilifurahi kwa sababu kiko karibu na nyumba hizo zingine, nyumba nazoishi. Kwa mimi kwangu niliona nataka kwamba siku moja nikiwa nimekaa hapa gorofani na watazama wapangaji kwa kule.
Okay.
Yaani mimi ndo nimekaa juu kabisa hapa na watizama. Ehe, kwa hiyo nikachukua kiwanja hiki, basi nikaanza kwa kuweka material taratibu. Ndo kama hivi tukanyanyua dude.
Okay. Sawa sawa. Na kwa maeneo kama haya ambapo tulipo sasa hivi, kwa haraka haraka kiwanja cha chini kabisa ni kiasi gani?
Milioni 25.
Milioni 25. Sawa. Na kwa namna ambavyo ulianza kujitengeneza mpaka leo hii tunaona haya matokeo, ni pesa ulikuwa ukiweka kidogo kidogo ama ulikusanya mpaka ikawa umeona imekuwa heavy sasa ndio uanze ujenzi, au ulikuwa unafanya kidogo kidogo mpaka haya matokeo yalitokea?
Pesa ya ujenzi nilikuwa kuna akaunti yake ambayo nina kwa muda mrefu nilikuwa ninawekeza pale. Nilikuwa nina akaunti ambayo siigusi kabisa. Kwa hiyo nilipoona imefika mahali fulani naweza nikaanza chini na kuanza kunyenyua, ndo nikaanza ujenzi. Nikawa sasa naendelea kutokana na issue zangu nyingine nazozifanya.
Okay. Na umetumia muda gani kuikamilisha?
Miaka 3.
Miaka 3. Okay. From now, yani kutokea huko mpaka leo miaka 3.
Tunavyotimiza hii birthday tarehe 24.
Aha.
Maana na ujenzi nilianza ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 7.
Ah, mwaka
Hiyo mitatu nyuma.
mitatu nyuma. Sawa sawa. Na ugumu wake uko wapi? Kwa sababu sio rahisi kiukweli, yani
Kwenye kujenga unachoka sana maana kwanza mafundi ni wasumbufu. Yeah. Kwa hiyo unachoka sana ile usimamizi. Maana mimi nilifanya kuisimamia mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani nasimamia mwenyewe asubuhi mpaka asubuhi. Kwa hiyo miaka 3 nilihisi kama nataka kuwa kichaa.
Okay.
Ile kupiga kelele na mafundi, nataka hivi, unajua kitu chako Kitu chako unachokipenda utakisimamia kwa ukaribu. Kwa hiyo ile kusimamia mafundi hivyo unakuwa maybe ulitarajia kwa kazi hii simenti itatosha mifuko 100, unaambiwa ghafla bosi simenti imepungua mifuko 80. Hivyo kwa hiyo stress za namna hiyo imenipa stress sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini tumefanikiwa.
Yeah, tumefanikiwa ndo kubwa.
Hongera sana. Kwa yule anayetutazama sasa hivi pengine naye ana ndoto ya kujenga, ndio maana nikataka kujua pia hapo kwamba ni vizuri akajikusanya kwanza akawa na kiasi fulani benki kwamba sasa kimetosha ndio nianze kujenga, au kidogo kidogo. Anasema wengine kwamba ujenzi huwezi kufanya kwa pamoja tu.
Angalau uwe na kidogo kianzio. Hawezi kuwa leo kwamba hauna hata shilingi 100 ndio ukasema kwamba naanza kujenga, haiwezekani. Yaani kuna akaunti au popote unapohifadhi pesa zako, uwe kuna kitu japo umejiwekea. Unajua kila mtu ana malengo. Mfano hata wanaonunua magari, unaweka akaunti labda kabisa hiyo ya kununua gari.
Yes.
Kwa hiyo hata ujenzi uwe kwanza kulingana na tathmini walizokupa wa quantity surveyor kwamba walikugharamia nyumba yako ni milioni 100 let's say. Msingi labda utakosti hiki, kupandisha hivyo hivyo. Sasa wewe unaangalia pale, hata wale ambao wataalamu wa ujenzi kabisa atakwambia kwa nyumba hii hebu japo uwe na kiasi fulani. Kwa hiyo sasa ukiwa nacho, na nafikiri kila mtu anajua biashara yake anayoifanya, unakuwa unajua labda kila wiki au kila mwezi kuna pesa fulani naipata kama faida. Maana yake pia ujenzi unatakiwa kufanywa na faida, sio capital. Unajua kwamba kuna faida nazipata, kuna pesa yangu labda ya mchezo, kuna pesa yangu ya mkopo, hivyo itaweza kuendeleza. Kwa hiyo angalau uwe una kianzio uanze nyumba yako. Na siamini kwamba kila mtu lazima ujenge nyumba mikubwa hivi sana. Kwanza inagharimu sana kwenye renovation. Unataka ujenge tu kinyumba chako kizuri, lakini hakikisha iwe na finish nzuri. Basi, yeah.
Okay. Okay.
Sawa sawa. Na nyumba yetu ina vyumba vingapi? Ukubwa wake?
Hii nyumba ina sebule tatu, ina vyumba vinne, ina sauna, ina prayer room na ina ofisi.
Okay. Na kuna sehemu ya ibada.
Ipo lazima.
Okay. Ambayo ni maalum kabisa.
Maalum kabisa, maana pia huwa wanafanyia watu maombi na kuwafanyia counseling.
Aha. Sawa. Na kabla ya kuanza ujenzi kuna pengine labda kuna ushauri wote ulipata kwa mtu labda mtaalamu hivi wa ujenzi ama ilikuwa au wewe mwenyewe ndio ulibuni kitu kama hiki?
Wa ujenzi. Mimi hii hapa ni idea yangu, afu nikampa yule mtu aliyenichorea ramani, yani ile kumwambia kwamba nataka chini iwe ABC na vitu hivi, nataka katikati pale iwe sebule sasa na chumba cha wageni, jiko hivyo hivyo, nataka juu iwe sebule yangu na watoto hivyo hivyo, nataka iwe na veranda tatu, nataka iwe na balcony nne, maanake gorofa pia ni balcony.
Yes, yes.
Nyumba kama ina balcony sio gorofa. Yeah. Kwa hiyo nilimwambia vitu ninavyovitaka, yeye ndo akaniletea huu mchoro.
Aha. Sawa sawa. Kwa haraka haraka tu hapa tulipokaa, hapa ni yani tunapoingia mathalan, tukiingia hapa tunakutana na kitu gani? Hapa sasa hivi.
Hii ni living room.
Aha.
Alafu kuna dining, kuna kitchen, kuna public washroom, kuna chumba cha wageni pale.
Chumba cha wageni. Sawa, alafu kwa juu
Juu pale kuna sebule nyingine na room tatu ya kwangu na watoto wangu.
ambazo zote ni self. Okay. Sawa, kwa hiyo maana wageni watakuwa wanakomea hapa chini.
Yeah, wanakomea hapa.
Sawa sawa.
Hawaingii juu.
Hawaingii juu. Sawa. Na kwa nini uliwaza kujizawadia kwenye birthday? Kwa nini labda haikuwa tu kwenye kitu kingine, mathalan kujipongeza? Kwa nini ikawa hivyo?
Nilipenda tu hivyo. Kwa sababu birthday kama ya mwaka jana nilijipendelea kusafiri, ya mwaka huu ndio hivyo nikasema nataka niwe nimekamilisha ujenzi wangu kwa neema za Mungu.
Okay. Hiyo ya mwaka jana ulisafiri kwenda nchi gani?
Nenda Dubai.
Kwenda Dubai. Nice. Mwaka huu tunajizawadia, au sio?
Tunajizawadia afu tutasafiri.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa. Na of course inaweza ikawa sio yote kwa kuitaja, lakini tunatamani tu tufahamu kwa haraka haraka.
Hapana.
Basi haizidi kiasi au haipungui, sio chini ya kiasi gani basi?
Sasa unajua tukisema hizo amaunti ndo tunakatisha wengine tamaa, lakini haipungui milioni 500, haizidi bilioni 1.
Okay.
Yeah.
Inacheza katikati hapo.
Inacheza katikati, lakini hii sio issue. Hivyo unajua kuna nyumba ya milioni 30 na nzuri sana. Kwa sababu pia inawezekana labda ilifika mfano labda milioni 700, lakini inawezekana niliibiwa sana vifaa. Inawezekana.
Mafundi eh?
Inawezekana kabisa, au inawezekana mimi nilitumia finish ambayo mtu mwingine angeweza akaifanya kwa bei ndogo kabisa. Kwa hiyo ku amount sio issue sana, mimi siamini hivyo.
Okay.
Nyumba ya milioni 50 inaweza kuwa proper kabisa.
Sasa kuzidi ya bilioni 1.
Yaani hivi vitu unajua unaweza ukavaa jeans ya 10,000, mwingine 50,000, wa 10,000 ikaonekana beta kuliko 50,000.
Yes. Yeah.
Ni mipango tu mjini hapa.
Yeah. Mipango. Sasa decoration vipi? Umefanya ni umeagiza kutoka nje au umefanya hapa hapa Bongo au?
Nimefanya hapa hapa manake na mafundi wangu huwa anafanya interior design pia. Kwa hiyo kama hii hapa yote ni idea yangu.
Ah.
Hii ni idea yangu, nikamuita huyo anayetengeneza hivi hizi mbao zote, yani vitu vyote ni mimi, ni idea yangu mimi. Nakuwa tu namuelekeza fundi ufanye hivi hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo pia wanaotaka kufanyia hivi vitu wanakaribishwa sana.
Aha. Pia unajihusisha na hizi decorations za namna hii.
Ya viti kama unavyoona hiki kimetengenezwa hapa hapa ni mkongo.
Okay.
Yote hii ni mkongo.
Okay. Na kwa nini uliamua kutumia mfano sitting room iwe na yani iwe na ukuta wa mbao pengine?
Mbao inaipa nyumba thamani. Yeah, mbao inaipa nyumba thamani. Siamini katika Mchina, yani siwezi kuamini kwamba Mchina anaweza akawa na kitu kizuri kuliko hapa, kuliko mbao yetu. Siamini hivyo. Kwa mimi siamini hivyo. Na naamini hivi vitu vya Kichina vinaisha fashion mapema. Lakini mkongo una last. Yaani iko unachokiona hapa ukija miaka 10 kiko hivyo hivyo. Haipauki, haifanyi chochote. Tena kama hivyo mkongo inavyozidi kukaa inaiva wanasema. Inaonekana vizuri sana.
Okay. Sawa, lakini pamoja na yote naona pia wakati naingia tumekutana na mafundi wanapishana pishana pale. Kwa hiyo still bado ujenzi unaendelea ama?
Hii nyumba yangu kwanza kuna fundi umeme wa jengo. Yaani lazima anakuwa hapa kila siku anakuja.
Okay.
Manake kuweza kufanya issue hizi taa zote ziwe zinawaka, AC zote zinawaka, hiyo fountain muda wote. Unajua issue za umeme.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina fundi wangu wa jengo.
Okay. Sawa, hatutaki tukuchoshe sana. Tunatamani tu ni kipi ambacho unaweza kukisema kwa hususan wanawake wapambanaji wanaokutazama sasa hivi.
Napenda kuambia wanawake kwanza, cha kwanza wasijione wanyonge. Unajua mimi nafikiri wanawake wengi wanafikiri bila kushikwa mkono hawawezi. Kama mzazi wako alikupeleka shule, alikuamini sana.
Basi hebu ile shule yako ulioifanya, hata kama sio shule, basi kile kipaji chako ulichozaliwa nacho, hebu kifanye tukione, hebu fanya kitu. Wanawake wasikae kulialia na wanaume, manake wanawake, yani labda niseme tena hata haswa masingle mother. Yani unajua mtu anajiona yani kwamba yeye kuwa na watoto imeshakuwa kama ni mzigo. Mtu anajiona bila baba kutuma 50,000 ya matumizi, basi watoto hawali, basi watoto hawasomi. Hebu mwanamke sahau hayo mambo yote, hebu fanya maisha yako.
Okay.
Hebu fanya maisha yako, hebu pambana. Hakuna kitu kidogo, hakunaga kazi ndogo, hamna kazi kubwa. Na hata ukiona hauoni matokeo usife moyo. Watu wao wanajaribu hata mara 100 wanaanguka. Na usifanye maisha ya kushindana kwamba kwa sababu huyu ana gorofa na wewe uwe na gorofa. Kwa kuwa huyu ana benzi na wewe uwe na benzi. Hebu mtu ishi maisha yako tena kwa amani na kumtukuza Mungu. Maana kuna watu wana magorofa hawana amani. Kuna mtu ana benzi lakini amelala Ocean Road.
Sawa sawa.
Fanya maisha yako kwa kuridhika sana kijana. Vijana wasiishi maisha ya kutamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao, ndio ambavyo vinawapeleka kwenye tabia ambazo sio nzuri.
Okay.
Hebu amini kile unachokifanya, hata kama unaona akikupi faida kwa leo, kuna siku kitakupa faida. Wanasema mtafutaji achoki kabisa. Yeah, na Mungu anambariki mtu anayetafuta.
Sawa sawa.
Inawezekana kabisa ni kwa sababu sijapita kwenye hivyo viatu vyako, lakini hebu fanya ni kwa ajili ya moyo wako tu. Kwa ile unafanya tu kwamba ni kwa ajili ya Mungu. Hebu basi huyu mtu acha nipotezane naye.
Okay.
Naona pengine anataka nikae kwenye hasira ili nikose baraka zangu. Ya, kwa hiyo unaamua kuachilia. Kwa hiyo unajikuta unaongea na mtu hivyo, unaongea na mtu hivyo, na mtu, na nashukuru pia mimi huwa na watu wananiamini kwamba mtu kuja kunielezea jambo lake. Nina watu huwa wananielezea mapito makubwa sana.
Okay.
Ya, kuna mapito ya watu ukisikiliza unakuwa unamwambia Mungu kwa kweli nashukuru sijapita huko. Ya, na unakuta huyo mtu unapoongea naye hivyo unamwambia sio wewe tu. Kuna watu wanapitia makubwa zaidi yako. Yaani kikubwa ni kwa sababu umeamua kukaa kwenye hilo tatizo na kulikumbatia.
Okay.
Lakini ukiamua kulisema Bwana, hebu acha nisahau nifanye maisha mengine. Kwa kweli utakuwa una amani sana.
Okay. Unaamini katika yani mwanaume kumsomesha binti? Yaani kwa maana kwamba labda boyfriend and girlfriend wanasomeshana. Unaamini katika hilo?
Hapo hujamtolea mahari unamsomesha tu?
Kabisa tu.
Hautakiwi kumsomesha, kwani umsomeshe? Hapana, siamini.
Kwa sababu gani?
Asomeshwe na wazazi wake. Kwa nini umsomeshe mtu ambaye wala sio mchumba wako? Kama ni mchumba, ndio maana nimeuliza ametolewa mahari.
Ah, mahari hapana, lakini mmekutana.
Kama ni mchumba wako msomeshe, kama sio mchumba wako asomeshwe na wazazi wake au ndugu zake. Usimsomeshe mtoto wa mtu bro.
Umewahi kukutana na kesi ya namna hiyo? Yaani
Ya, kuna mtu alimsomesha binti alafu yule baba alikuwa anafanya hii kuendesha magari kwenda mikoani. Yaani yeye anajinyima, anamsomesha binti chuo kikuu pale. Yule binti alivyoona amepata, akamwona yule baba sasa sio level yake. Ndio maana mimi siwezi kuruhusu rafiki yangu wa kiume amsomeshe mwanamke. Tena sisi wanawake tunabadilika sana. Usimsomeshe, somesha ndugu zako kakangu. Usisomeshe mwanamke. Na mwanamke usijitie kelele kumsomesha mwanaume wala kumhudumia.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Sawa. Na cha kumalizia, ratiba yako inakuwaje asubuhi unavyoamka mpaka jioni? Yaani mpaka unavyoingia kitandani.
Na mimi nikiamka asubuhi huwa nafanya sana hivyo, nafanya maombi. Nikimaliza napitia pitia issue zangu nazotakiwa kufanya kwa ile siku. Kama kuna issue inanifanya itanibidi nitoke nje ya hapa, nitatoka. Tena iwe ya muhimu. Kama sio ya muhimu huwa nakaa ndani nafanya shughuli zangu nikiwa hapa, maanake kuna ofisi hapa hapa.
Okay. Sawa sawa. Na mpaka yani mpaka muda wa kulala pale. Mara nyingi unalala muda gani?
Mimi nalala saa 2 mpaka saa 3.
Saa 2 asubuhi?
Saa 2 usiku yani naingia kitandani kulala au saa 3. Yani kati ya saa 2 saa 3 ndo mida yangu.
Okay, saa 3.
Labda niwe kwamba nilikuwa siko hapa, kwamba nina shughuli nje ya hapa.
Okay. Okay.
Lakini kama niko hapa mimi saa 2 saa 3 hata simu ukipiga sipokei, nishalala.
Okay. Na kuamka?
Saa 12, saa 11 ile kwa ajili ya maombi, saa 12 mida hiyo.
Okay. Sawa, sasa nafikiri kuna la kujifunza pia. Thanks a lot. Tunashukuru dadangu. Mungu akubariki sana.
Asante.